Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta. Mara baada ya dabi ya Kariakoo kuweza kumalizika na Yanga Sports Club kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 5, huku watani wao wa jadi wakiweza kupata goli moja tu na hivyo kupoteza mchezo wa dabi ya Kariakoo, Yanga akiibuka na alama zote tatu akiwa na pointi 21 baada ya kuifunga Simba Sports Club, huku Simba wenyewe wakipata goli moja tu la kufutia machozi kupitia mchezaji wao KIBU DENIS Prosper, wenyewe wanamuita mkandaji. Sasa ndugu Haji Sunday Manara ameweza kufunguka kunako ukurasa wake mmoja ya kurasa zake za mitandao ya kijamii, akifunguka kwa kile ambacho aliweza kuzungumza KIBU DENIS kabla ya mechi ya dabi ya Kariakoo. Aliweza kuongea maneno mengi akionekana kwamba yeye ndiye atakayekuwa shujaa wa kuamua mchezo huo, na huku akiitwa kwamba yeye ndiye atakayekuwa mgeni rasmi katika mechi hiyo, na kweli aliweza kuitendea haki kwa kufunga goli lake moja la kufutia machozi kwa upande wa Simba Sports Club, huku wao wakichapwa magoli 5 dhidi ya watani wao wa jadi. Sasa ndugu Haji Sunday Manara aliweza kumuonya ndugu KIBU DENIS kabla ya mchezo, na sasa baada ya mchezo ameweza kufunguka maneno haya mazito kuhusiana na KIBU DENIS. Amesema, wakubwa wakisema muwe mnaelewa madogo. Wengine futiboli tumeziishi na tunazijua hizi dabi toka utotoni. Nilikuonya mdogo wangu, hapa akimaanisha KIBU DENIS Prosper, usitambe kabla ya mechi, media ikakujaza na wewe ukajaa, alafu ukafluki kigoli chako cha ndondokela ukaja jukwaani kutufunga midomo. Pale KIBU DENIS alipofunga goli lake, uliona staili yake ya kushangilia, alikuwa amewanyamazisha kwamba yeye ameweza kuscore goli. Haya, kiko wapi mgeni rasmi wa mchongo? Nilikuandaa kisaikolojia kwamba ukifanya mchezo hii mechi hautamaliza dakika 90, lakini ukajitia kiburi na kumsogelea kipa la dunia, akimaanisha Djigui Diarra pale alipomchezea faulo. Sasa zamu yetu kutamba. Vipi, nani kakandwa jana baina yetu na yako? Akimaanisha kwamba aliyekandwa katika siku ya mchezo wa jana, siku ya mchezo alikuwa ni KIBU DENIS baada ya kufungwa goli 5 na Yanga. Next time usiongee kabla ya mechi. Angalia jana umewaponza wenzio hadi wamekula hamsa. Sasa hopu utapona haraka na utakaa sawa na kurejea uwanjani dogo. Ila ninakwambia kitu, nikikwambia kitu nisikilize. I know football and I know derby very well. Ila usisahau barafu kila wakati zinakanda vizuri bro. Hapo ndicho Haji Manara Sunday aliweza kumshushia maneno mazito KIBU DENIS baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 5, wakipata goli moja la kufutia machozi ambalo lilifungwa na huyo huyo KIBU DENIS Prosper ambaye Simba wao wanapenda kumuita mkandaji. Nini maoni yako, nini mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho Haji Sunday Manara ameweza kufunguka kwa mshambuliaji wa Simba Sports Club KIBU DENIS Prosper? Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kwa hiki ambacho ndugu Haji Sunday Manara ameweza kusema kuhusiana na mchezaji huyo KIBU DENIS Prosper. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.